Avant l'âge inacréaka bitu bya mingi sana. Et puis utenda kutana ile kuolewa avant l'âge, bafille bamingi habajirake kubunyumba.
Tunasema jambo wapendwa watazamaji wa Lega Media TV, tunaenda kukaribisha kwa mara nyingine tena kuna kufuata vipindi vyetu ambayo kinakuwa kimeletwa nami Elizabeth Mazambi. Tunakuwa pamoja na dada Williamine hapa. Mpendwa mtazamaji, kitu ambacho unakuwa unatazamia ni Lega Media TV ambayo tunakuwa tunasikika popote pale na tunakuwa tunaonekana popote pale ulimwenguni. Ukitaka kutufuata unaandika tu Lega Media TV na utatufuata bila shaka yoyote. Hapa ni eneo la tarafa la Mwenga hapa mjini Kamituga ambapo leo tutaongelea kuhusu namna gani wadada wetu hapa wanapenda kabisa kuolewa avant l'âge, donc mariage précoce. Mtatambua mengi katika kipindi hiki mpendwa mtazamaji, ambao tunakuomba kabisa usiweze kutoka bila kutufuata. Vile vile unapotazama video hii usisahau kulike video hii, vile vile usisahau pia kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali. Basi nakuwa pamoja na dada Williamine hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe kwa majina ya kwake. Tunasema jambo dada.
Jambo sana dada Elise.
Unaweza kujitambulisha?
Kama vile ulisha kunitambulisha déjà, jina langu naitwa Wilhelmine Sangara. Niko mariée na niko na watoto wawili.
Okay, tunakuja kuzungumzia kuhusu namna gani kwa kipindi hiki cha shauri la wanawake. Leo tunakuja kuzungumzia kuhusu namna gani wanawake, surtout wadada hapa kwetu mjini Kamituga. Tunaona kabisa majorité ya wadada wengi wanapenda kuolewa avant l'âge. Dada Wilhelmine, unaweza kuwa na wazo kuhusu leo au nijua nini kabisa ile mariage précoce na dominer sana hapa Kamituga? Tungependa kutambulisha watazamaji wetu ni cause yao inakuwa ni juu ya nini?
Ok, d'accord, dada Elise. C'est vrai, ile mariage précoce, mariage avant l'âge inakwaka presque fasi yote, haiko tu hapa mjini Kamituga, seulement que tunaona kama hapa mjini Kamituga njo iko sa vile inakuwa Inadomine sana, vraiment ina exagéré.
Ina dominer.
Alors macauses ni za mingi sana, macauses ni za mingi sana. Bon, kuko mtu mwenye anaweza olewa avant l'âge juu ya maisha ya kwabo kunyumba. Kuko mtu mwenye anaweza olewa avant l'âge juu ya bukaramusi tu, tu vois un peu ça.
Oui.
Kuko mtu mwingine mwenye anaweza olewa avant l'âge juu alipenda tu, anaolewa avant l'âge. Alors ile kuolewa avant l'âge inacréaka bitu bya mingi sana. Et puis utenda kutana ile kuolewa avant l'âge, bafille bamingi habajirake kubunyumba, abayuwake résister kubunyumba. Utenda kutana kama ali soit balimubebesha mimba, anaona hakuna bya kufanya, soit bakijua kunyumba batamufatilia sana, batampresser sana, alors anaona aende kunani kubunyumba. Vraiment macauses ni za mingi sana, na mwa hii mada tutadévelopper bya mingi sana. C'est un peu ça.
Eske kuhusu hilo kukosa uwezekano kunyumba inaweza kusi kabisa fille ama mwanamke kuolewa avant l'âge?
Ndi.
Selon mie kabisa, d'une part ni ndio na nisi kwa pia ni haiko sawa, sivyo? Unaweza kuwa kuna mna mwae mais shi mwanamke na shi tuko donc nous sommes obligés aussi kutafuta mamoyens possible ya kujisoutenir shi peke ya kusaidia pia vile vile familia.
Ndi.
Mena nipenda pia niulize hivi kuhusu sasa wazazi, kuhusu hiyo jambo wanakuwa wanaenda namna gani wakati huo mzazi unaona fille wako soit angali mwaji ya 16 ans, 17 ans anabeba mimba avant l'âge, eske wazazi kabisa banawaka wanafuatilia ile mambo namna gani?
Bon, la plupart ya bazazi hapa Kamituga, dada Elise, unaona mie kitu mwa nisha constater hapa c'est que mzazi akiona fille wake anabeba mimba kwa ile âge ya 16 ans, 15 ans, bon, inakuwa kama mapatano mwa hivi. J'ai un exemple, mtoto mwanamke alibeba mimba iko na âge ya 15 ans. Fasi zingine mi naonaka fille akibeba mimba na iko angali majeur, bon, angali mineur, angali mineur, banafungiwaka, soit bazazi batafungiwa, soit ule mwenye alimbebesha mimba atafanya nini, atafungiwa.
Angali mineur. Oui.
Mais hapa Kamituga c'est pas le cas.
Utenda kutana garçon alibebesha fille mimba na batafanya nini, banasikilizana entre bazazi, na unaenda kutana banafanya nini, fille anaenda kubunyumba. Na japo ile kusema se kumutosha kumutia kubunyumba haiko njo kusema unamuéduquer, mais au contraire ulipasha muéduquer ile wakati yenye angali kunyumba hayabeba mimba, pour que asifike mwele wakati ya kufanya nini, ya kubeba mimba na angali mdogo. Ile nakoze bazazi jua nini, bazazi habafatilie sana vraiment maisha ya batoto banamuke. Utenda kutana mtoto mwanamke soit alienda ku masomo 7h30, mwenye alienda ku masomo 7h30, kama anasomaka avant midi, anapasha rudia ma 12h30, asha kwa kunyumba au plus tard 12h30, voilà.
Ma 12h ou bien 13h.
Mais utenda kutana mtoto mwanamke anafikisha mpaka 14h hayafika kunyumba, mzazi hata jiinquiéter kusema ataende kumasomo aende aulize yeye, basi mi naona mtoto ana retarde, kama kuko problème ama nini na nini. No, banaacha tu vile kale kalaisser-aller kenye bazazi banapimaka achia batoto banamuke. Njo maana macauses za magrossesse précoce zinakuwa na zile mamariage précoce zinakuwa. C'est un peu ça.
Donc tukienda selon na dauli ya mimi naona kama surtout cause ya sana kwanza ni bazazi kwanza. Bazazi wafuatilie wafie yao.
Ndio.
Bazazi wa mingi wafuatilie wafie. Unakutana huko una fille mnyumba, siku kwanza yenye fille atabeba règle alipata mutanisaidi, mutanisamia kuisema siku yenye mtoto wako anapata règle ya kwanza. Kwa wengine wazazi wenye hawajua hapo. Donc siku hivi afie wake haikamati.
Oui.
Oh, sio wakati tulikuwa tuko na tungali watoto wadogo, tungali watoto, kila acte yenye utaposer mzazi atakuwa anaijua.
Mzazi atajua.
Siku days beba unapata ile règle, mzazi anakufuatilia.
Mais sikukate, oui.
Oh, anakuambia pia, anakuambia ndio maana donc itini pare pia.
Sikukate kauli da Elize.
Bazazi pia abapende ku donc kuonesha batoto barafiki ya bafia.
Abapende kujifanya barafiki ya bafille wabo.
Ah, voilà.
Mi sikukate kauli da Elize. Mi nakumbuka kama quand j'étais encore une petite fille, j'avais l'âge de 16 ans. Nikapataka bile mabitu benye unasema. Tuko mumungini, tuko burega.
Ndio, tuko mwingine mea. Ndio, mea haina problème kuitaya.
Wewe.
Ah.
Quand j'avais reçu ces trucs là, avant que nibipate, mamangu mwenye alinikomalishaka akakuwa ananiambia, parce que moi j'ai pas grandi chez mes propres parents.
Oui.
Ah, mamangu alikuwa ananiambia hivi, sikutaona hivi na hivi na hivi, make pale ushakomala na usifiche, tu vois ça, tu vois ça, tu vois ça. Anakuwa ananiexpliquer, ukiona vile na vile, make ushakomala, usicheze na bagarçon, faut pas t'amuser ceci cela, unaweza beba mimba.
Ndio.
Unaona pale déjà tunakuwa nini, tunakuwa barafiki.
Ndio.
Évidemment siku nilibionaka nikamwambia na akakuwa ananionyesha comment se protéger, comment se comporter, lakini utaenda kutana bafille ba mingi, c'est vrai, habajifanyake tena barafiki ya bazazi yabo, alors que mzazi, rafiki yako wa kwanza au mtoto mwanamke anapasha kuwa mzazi yako.
Barafiki. Ndio. Eske ni sikukate damu, eske ile inatokana na mtoto ama mzazi? Tuko wengine mzazi.
Ya aussi batoto benye banakwaka na makili ya mbaya, mzazi anaweza anza kuonesha bile mbele ya wakati, lakini weye avec ma éducation zenye unaenda napata à partir ya benzako benye banakaramuka kushinda kule kumasomo, utaenda kutana ushayua bya mingi kushinda mzazi yako.
Ah, unaona? Bia mingi ndio, surtout ça.
Na japo mzazi yako alipendaka saa yenye utonaka ile mabitu yako ya kwanza, utamwambiaka comme ça kunani akuoneshe comment se protéger.
Uniambie.
Sa tenda kutana ashapata bile byako, ça c'est plus la faute des parents. Saa yenye ushapata bile byako, ushaficha, ushapata ya mara kwanza, ya mara pili, ya mara tatu, mzazi hajue.
Oui.
Eske sa utabeba mimba pale itakuwa faute ya mzazi?
Pala yuko faute ya mzazi tena d'une part.
Haitakuwa faute ya mzazi.
Bakuangalia surtout badada yetu hapa Kamituga kabisa, ile kujitia vraiment urafiki ya wazazi ni mzuri kabisa parce que unaona na développer ya mingi venye kukua na juu.
Ndio. Ndio.
Shit mais selo sali wakati niko tuko na watu ngali wa petite fille, mama alikuwa ananiambia kwa na toshe exemple kwangu. Ukaona garçon une fois anakudraguer, unakiona nyambia. Utaangalia soit majorité masiku badada masiku ishakuwa wala ushajua vyote, ushajua kisi wanaongea kisi wanafanya nini, ile tena kwenda sema tena sio ndio vile garçon fulani kuna nidragia vipo yake tena.
Huko abikuete na vile ushajua vyote, voilà. Ndio
Donc ni kusema tu kwa dada wako na jitia sana kabisa kwa rafiki ya wazazi yao.
ya bazazi yabo.
Tutaongelea pia kuhusu hiyo cause ya mariage précoce hapa kwetu mjini Kamituga. Ese tunaweza sema pia kuselo na bazazi. Je, ile sasa atukukazia pale kwa kutigisi, unaona unaweza na mtoto wako anafungwa, unafungisha ile nani?
Okay.
Ile familia yenyewe unatia mtoto wako mimba. Eske kabisa kwa bazazi banaoneaka ni nini?
Oui.
Ni kupenda makuta juu national juu ukaangalia chini pale dalo da William. Huko wazazi ambao wanakuwa na caractère ya ni ndezi sema ni habitude ya kutuma bafie yao baende watafute donc abo ndio wanakuwa sasa bakubaletea chakula swate abana mwae pale kunyumba atatuma safi wake mabitu yenyewe haiwezekani pour que amletee quelque chose.
Oui. Ndio.
Est-ce que ulisema pia haiko bale ba mama benye kuna ile tabia za vile kubafia yao?
Bale ba mama Bon, uliuliza kwanza question yako, question yako mko question mbili.
Ndio.
Uliuliza kwanza pourquoi est-ce que habafungishanake wakati yenye mtoto mwanaume anatia mtoto mwanamke mimba na habata mfuatilia, habata sema bamfungishe. Inakuwa jua nini? Premièrement, utenda kutana ma influence mamakuta, bule mamakuta. Sasa yenye anaenda jirendre compte kama garçon wangu ashatia fille wa fulani mimba. Ule mwenye fille naye anasema ah, ufie wangu nani alikutia mimba? Si ni ule garçon wa fulani.
Wa fulani ndio.
Mama naye atajirendre compte ile famille kuna kwa makuta. Alors tubiende amo polepole, tusifanye nini?
Babake anauza oro par exemple.
Okay, tusifanye nini? Tusifungishane. Sasa sikia garçon wa chibi njo alimtia mimba, okay.
Ndio.
Pale atenda kwa na bumanani buma réserve, hatenda mbio mbio, hata jirendre compte kama mtoto akiangali mdogo, hata jirendre compte kama banamharibishia masomo.
Buma réserve. So.
Isifi tu bampatie kidogo tu ya nini ya mali na dossier na fa nini inaishia pale. Hata jirendre compte kama pale ni kudétruire maisha ya fille wake, hata jirendre compte kama eske fille wangu iko na maturité vraiment ya kuishi mubunyumba, hata jirendre compte juu ya ile. C'est pourquoi bazazi nabo d'une part banakuwa na makosa. Fille akibeba mimba, patia ye punition moya ya kweli, garçon naye azibiwe ya kweli, kama ikibidi kufungiwa anafanya nini? Anafungiwa.
Eske unaweza kuwa pia na shauri ambayo unaweza toa kwa wazazi? Juu kuna kuko pia wale wazazi wenyewe wanaweza na ndio kwa kubeba mimba yenyewe haiko kwa volonté ya fille, ilifika par accident.
Ndi
Mais na kwa wale wazazi wenyewe atona fille yake alikuwa kuna soma, anaweza tena apate ile accident kubeba mimba. Eske c'est we kuna kwa wengine wazazi wanasema gisi fille yangu anabeba mimba na unatia masomo wapo, masomo tena utaendelesha. Eske unaweza kuwa na shauri gani kwa wale wazazi?
Bon, bale bazazi habayakuwa na kosa sana. Juu na fille naye, fille akisha beba mimba, hatuwezi sema fille habebake mimba kupendaje. Juu wakati yenye uko na fréquenter garçon, tutabeba tu mimba. Wakati yenye una fréquenter sana vraiment garçon, unafanya garçon anakuwa rafiki yako sana, quand tu couches avec lui, unajirendre compte kama hutabeba mimba, si utabeba tu mimba. Alors, bazazi banakuwa na makosa na shauri mwami naweza patia bazazi banakuwa na makosa na bakwete na makosa. Pourquoi? Hatutembeake pamoja na bazazi yetu sie bafille. Senye tuko bafille hatutembeake pamoja na bazazi yetu. Bazazi tunawapatia makosa ndio jua nini? Habatushauri yake sana. Na huko bazazi aussi benye banashauria bafille sana, lakini kusikia inakuwa nini? Inakuwa ngufu sana.
Inakuwa nguvu ndio
Alors fille akibeba mimba kama ashakuwa mwaje ya kuolewa, kama ashakuwa kabisa mwaje ya kuolewa, ashakuwa na ile ma 18 ans, ndio banaweza pana mali.
ya kuolewa.
Garçon anaheshimisha fille comme il faut na fille anaenda kwake.
Niliuliza hivi dada William eske fille akishaibeba mimba ndio ndili paka alifanya makosa na kuna siku na nikuko ile mimba yenyewe ni siku aliweza mimi alibeba mimi anakia chikuta kile ndio nishafanya kosa nisharibisha maisha yangu. Mimi hapo kitana ni rudile tena maisha yangu ndachika sana kwa kama nirudie kwa masomo nirudie kwa masomo. Juu nakutana fille naambia sasa baba yake ndio vile nilibeba mimba ya kwanza mimi niko na besoin tena niendeleshe masomo. Ndio nikuuliza pale sikia kuku na wale wazazi wenye wanakatalaka ndio vile tena ushaka beba mimba wakia tu hapa siku tabataka bwana ukuwa nyoto ulewaka usisome tena.
Non, non. Deuxième chance inakuwaka.
Ndio.
Deuxième chance inakuwaka. Na kama ule garçon hamuoe, anaweza endelesha masomo, banaongea tu na ba responsable ya masomo na anaweza endelesha masomo. C'est pas à dire juu anabeba mimba manake anakufa bure, hapana. C'est pas à dire que juu alibeba mimba haezi soma tena, anaweza zala na anaendelesha masomo. Wala ule garçon anaweza muoa na anamwendelesha tu masomo. Donc inakuwa nini? Inakuwa kusikilizana entre bazazi. Ndio vile.
Ndio, donc selon dada Williamina anatuonyesha kama kubeba mimba haiko njo mwisho kabisa.
Haiko njo mwisho ya maisha.
Unaweza beba mimba wewe fille, mais unaweza izala tena tena unaendelea tena masomo yako tena.
Mais nisikukate kauli da Elize. Bafille ya mingi sana ya Kamituga, ya mingi sana. Anaonaka kisha zala.
Haiko tu Kamituga, tarafa yote ya Mwenga ndio tunazungumzia.
Tarafa yote ya Mwenga, tarafa yote ya Kivu, partout.
Ndio.
Fille akibeba mimba, ba mingi banajizarau.
Banajizarau.
Banona kama habana tena valeur. Banona kama make valeur yake naisha, haezi olewa, haezi pendewa tena, na anakuwa anajilesea le yeye ule atakuwa usiku panda shuka, hautajua yuko nenda wapi, hautajua yuko natoka wapi.
Inaishi. Iko nenda donc asha kamata donc anakuwa tu mtu iko tu.
Voilà, anakuwa tu libre.
Akamata na responsabilité yake tena, akamata na dignité yake tena.
Na senye anakuwa vile bazazi nabo batona si ashazala, si asha kwa mtu mzima, banakuwa na mwacha vile.
Ashazala, ashakulesea ale.
Utenda kutana bafille mbwate habaishe, bafille ba mingi banayalaka mbwate ni bakunyumba. Utenda kutana bambaraga bambwate njo ba kidogo kushinda bakunyumba.
Ndio wakunyumba.
Alors ile haikuwe bien, benzangu bafille, haikwake bien. Hata kama unazala, haiko kusema se maisha yako inaharibika. Kama unazala ungali na mille une chance ya kufanya nini, ya kurécupérer tena maisha yako, na unaanza tena mzuri, na utapata bwana mwenye atakuoa na utaishi maisha ya mzuri sana. Mais sa ile saa yenye unazala unajiachilia, vraiment haikwake bien sana, haikwake bien.
Ndiyo, kwa kukomboa muda wetu Dawile na wapendwa watazamaji wetu, tunataka kupana conclusion ya mada yetu ya siku ya leo. Kwa kumalizia, unaweza kusema nini au unaweza toa shauri gani kwa mama, kwa baba isi na kwa fille?
Bon, comme je l'ai dit, nilikuwa nashauria ukishazala haiko njo mwisho. Kubafille, sasa ni conseil kubafille.
Ndiyo.
Ukishazala haiko njo mwisho, ungali na chance ya kufanya nini? Pardon, ya kurécupérer tena na utaishi maisha mzuri. Kama ni kusoma, unaweza endelesha masomo na utakuwa bien. Na conseil kuba mama, bamama tuna baconseiller na bapapa, mko nafanya suivi ya bafille yenu. Fille ndio anaweza shindikana, lakini kama alikuwa anapata ile conseil ya kutoka kwako wewe mzazi ya sana, haezi shindikana sana sasa mwenye akuwa anapata conseil. Mais aussi fille akishazala usimwachie laisser aller, angali kumkono yako, angali mtoto wako, kuna droit kutwala tana fimbo, nafanya nini, unamupiga. Alors tusiwe naacha bafille yetu laisser aller. Ule fille akiharibika, akikuwa anaonekana mu boîte asubuhi, magharibi, bagarçon leo yuko na huyu anavuma na huyu leo, anachana na huyu anavuma na huyu kesho, aibu itaturudilia nini shie bazazi. Njo conseil mimi napatia kubazazi na kubafille.
Ndiyo, donc solo Dawile anatuambia kama kabisa wadada, sisi wadada tujiutie kabisa warafiki wazazi yetu, tujue hapo ndio wanajua ni namna gani maisha iko ndani endelea, wanajua mingi yenye shia tu ya juu.
Ndio.
Mais ukiangalia majorité shi wadada shakuwa ba UI ni shakuwa génération Android, kila kitu tushenda na développer na découvrir kupitia telefoni za Android. Ndio vile mpendwa mtazamaji wetu, mnaona namna gani kabisa tunakuja kushauria wadada namna gani wanakuwa wanaolewa avant l'âge na ile sio vizuri. Donc si wadada tunakuwa na macomportement ya kutosikia wazazi. Oh, mzazi ama anapokuwa anakuambia quelque chose, il faut kumsikiliza juu yeye mwenyewe anapenda maisha yako, avenir yako ya kesho ikuwe mzuri. Mena ukishakuwa usikilize tena mzazi au ujitie rafiki kwa mzazi, ile mabitu kama ya kubeba mimba avant l'âge itakia tu funire tu inakupata na ile sio vizuri tena. Kwa wazazi pia ndizi donner conseil. Uko na mtoto munyumba. Sasa mtoto anaingia kwa nyumba, wewe mzazi amfuatilia yake kwayo. Wewe mzazi unaona kama mtoto wako analeta kitu munyumba au utamuuliza ile kitu alitosha wapi, anaweza leta soit iko montre, soit kiatu, soit nguo, téléphone, mais hautafuatilia mtoto kumuuliza kama ile kitu anakuwa alitosha wapi na alipata kupitia namna gani.
Hautafuatilia. Téléphone,
E aussi pia ilikuwa faka kutuma watoto yetu kwa na watuma mndulete maki mtoto anakulomba soit quelque chose, mama sina savon, sina mafuta kupaga, unatuma fille wako, ushakuwa déjà grande fille, unetafuta wenzako na kimo wa kusaidia kupona kurépondre ma besoin zako, ile ndio sio mzuri.
ushakuwa mtu mzima. Oui.
Inisi pousser pia fille unabeba mimba avant l'âge, uko na fille mnyumba ungali uko na donc ni droit yako wewe mzazi kumuuzia kila kitu, angali mwanafunzi kumuuzia nguo, kumuuzia soit mabitu ya masomo, kumuuzia kiatu, mafuta itunga swa. Donc ile comportement uko naambiaka wa fille yetu ndio vile ushakuwa déjà une grande fille, uende tutafutia kwenye maisha kwenda tutafutia ile sio vizuri. Na tupusaka na shi wa dada surtout kwa kuingia mwele maanani mwele makomportement za vile.
Ndio.
Kwa wengine wazazi unaona leo kunyumba ala ashidanke yake action na tu yake kisha sasa. Fille tena ana donc ana droit ya kuuliza sote kitu munyumba, mlipiga nini hapa leo?
Hana droit ya kitu.
Kwa kuuliza pia sasa nani? Tulipiga nini mwele kimo yako wewe?
Sasa atakutana garçon atambeba mu restaurant.
Benzako wa mquartier, benzako mquartier si ndio wenye biko aletea ba mambo sote manyama, makuku, sijui masamaki, mena wewe uko tu hapa. Ukisha patia fille wako ile neno ya vile, kisha mtu pia ile cri ya vile. Atenda ndio kizia atasema ah, lakini benye mama alikuwa ananiambia ndio inaweza kuwa mzuri. Mena kisha anza na découvrir ya vile atatafuta tule mtu mwenye atakuwa na mkesho. Donc angalia pia jini paka magonjwa shakuwa mingi hapa kwetu mjini. Ukishaza mtuma mbia vile swate kesho kesho yake ule fille wako anaweza kuleta magonjwa, itakuwa cause ni kwa wewe mzazi mwenyewe ulipousser fille wako kwenda najitafuta nje na ile sio vizuri.
Atakuletea magonjwa.
Badada yetu tujikinge bien, tuko na donc tujikaze tujiheshimishe tu pour que tudévelopper territoire yetu ya Mwenga vile toka Kamituga.
Tujiheshimishe.
Ukiangalia majorité shi ba fille wenye tunakuwa tunakombala ndaisema bamingi wanatumika ndio vile bale basha kesho shaka kosa waku bakukamata oh haiko ndio raison.
Bakubakama
Ukakiangalia majorité hapo kutu kabisa kukutana ba fille ba 25 ans ba mingi ba mu quartier babezi fika ku 5 Abefika ku 5 mwenye abayo olewa.
benye abayaolewa.
Donc kabisa ile mariage précoce na dominer. Ukishona pia balendaka pia tunaenda pia balendaka pia olewa mbele vile, mais abata pia abata gaya pia kumabunyumba.
Habata kawea kubunyumba.
Utashangala ina nene ya mingi 2 ans anarudia tena kwabo, anarudia tena kwabo, anakuletea tena charge, tena macharge ma famille inakuwa macharge ya mingi.
Anarudia tena kunyumba. Macharge.
Ndio maana dada yetu tujiheshimishe. Hakuna fille mwenye alisema ukapenda tu ukajiheshimisha tu, hakuna fille mwenye olewake. Tutafute kwanza maisha kwanza, tudévelopper kwanza territoire yetu ya Mwenga. Territoire ya Mwenga kuna besoin ya ba leader, ya ba fille wenye batadéfendre territoire, wenye batadéfendre vile Kamituga. Maintenant tukishakuwa tu tunakuwa tunaolewa mbele, vraiment tutakuwa mu difficulté ya kwenda na ya kufanya développement ya territoire yetu ya Mwenga aussi na ya vile tu Kamituga. Donc comme conclusion des données ba fille yetu kabisa, kuba mama batuchunge vizuri, batushaurie. Haiko tu mama mzazi wa mwenyewe anaweza shauria mtoto. Unaweza kupata mama wa pembeni unaona sie ule fille fulani kunaingia ma comportement zenye asitamuheshimisha, zenye kule mbele zinaweza kuwa zinamharibishia maisha.
Manjia zake haziko za mzuri.
Mais ukiangalia da lermine plupart ya ba mama ya mquartier, akiona fille wa mwenzake anatangia njia mbaya, anaanza tena anaanza inakuwa ndio nini sema pia nini pia kubale ba mama menyewe kuna ile comportement ya vile
Zinamodetruire. Njo anakuwa kiti yake. Pale mama benye biko na comportement ya vile haiko bien. Fille mwenzako ukiona anaanza haribika, na wewe uko mzazi, unaweza mukosoa. Unaweza mwita unamwambia ma fille, unaona hii benye uko unafanya haiko mzuri. Sama mamake hakwake na wakati.
havikuheshimisha. Anele ndio ah wana tu ile anele muda.
Bamama bamingi elize banakwaka na banaenda tafuta maisha. Kama mamake anaendaka ake makibe, kama anaendaka makitutu, kama anashindaka musoko, hata hiyo ayebi yenye fille wake anashindaka haezi juu.
Ndio hata juu
Mais wakati we mama mwenye unaona fille wa mwenzako anaanza ile manjia ya mbaya, na uko na opportunité ya kumshauri, c'est pas le temps ya kwanza mwikalia na mnaona ule fille wa fulani na anakuwa hivi na hivi na haikale kwabo, unaanza sasa mfanye nini, mtangaza mquartier, haiko bien.
Ule fille asharibika.
Unapasha na wewe mshauria, na wewe uko mzazi, na ile shauri yenye unaweza mpatia kesho au kesho yake na wewe inaweza kusaidia, au na wewe unaweza saidia fille wako kama ungali na bafille ba kidogo, kesho au kesho yake siku naye atakuwa mama, anaweza shauria pia naye bafille ba.
Anaweza shauria fille wako, anaweza shauria swate mtoto wa ndio. Juu kakiangalia ile selo mimi pia nilisema niongezee pale ni ile pia inatokana na wivu, ndio sisema ni chuki kabisa. Nyie ba mama besha kwa na bafia wenzao bana upendo kabisa na bafia wenzao.
Habana upendo.
Oh, tukaangalia tukaenda mu Biblia wanasema kabisa ukishapenda mtu hautamcritiquer, ukishapenda mtu usimsemee mubaya.
Ndio.
Donc tuko nachukuliana. Ulikuwa déjà uko mama leo, mais jana ulikuwa fille, ulikuwa na wewe fille, ulipitana pale kwenye bafille kuna piti.
Ndio. Na utakuwa na uko na bafille benye batakomana.
Mena wewe ndio sasa uko pale kwa kushauria, unashauri ule fille, unaweza même si hata kusikia mais donner des mais de ya essentiel kwanza usha pana ile conseil kwa ule fille mwenye anaanza ingia ma comportement za mubaya. Ukishaona tu fille wa mwenzako anaanza ingia mbia mubaya, usimcritiquer ba mama wapenzi, usimcritiquer. Et aussi kuna waka wengine wanasemaka oh ba dada ba mingi wanabeba mimba, oh sijui juu ya mavalio ya ba fille, ski mavalio kabisa ile siku na pousser ba garçon bakoda draguer wa fille.
Mavalio, bon. Mavalio inaweza pousser.
Inaweza pousser namna gani inaweza pousser?
Ndio. Mavalio inaweza pousser ku séduire garçon. Mu sens gani?
Ah.
Wakati uko fille, saki siwe Elize, uko fille pale.
Ndio niko fille.
Si uko na mwili yako ya kunona pale.
Ndio
Ukienda vala mini jupe.
ya kuishia uswate kaboka.
Ukienda vala mini jupe, upite munjia. Eske unawazia banaume benye batakuona habana roho? Akose akwe mwanaume mwenye haiko sawa au akwe mwenda wazimu. Akose akwe mwanaume mwenye haiko sawa au oui, au akwe mwenda bazimu njo mwenye haezi kutamani.
Akumwenda basi na kumwenda basi nawe bana tamani. Ah.
Alors, ile senya anakutamani, senya atakufata. Dada, miguu yako ni ya kiana na usa atakutapa miguu yako ni ya kiana, si unajisikia kale ka fier.
Unajisikia uko fier.
Miguu yangu ni ya kiana, moro yako sitasema vile miguu yangu ni ya kiana. Dada, mimi nakupendaka, mimi nasikia, mimi nakufurahiaka. Pale déjà wewe peke njo unafanya nini? Unajikokotea lukubwa.
Unajikunguru ndio.
Unajikokotea lukubwa. Na usama utenda kutana ulipita mu avenue moya mchana mmoya.
Kisha mkurudia yako tena kutana ba garçon hata ngapi banakuséduire, nawe kama uko wa vile na unafanya nini na unakuwa natupa tu sombe.
Unafanya
Mivalio inayo séduire banaume sana.
sawa kabisa, nikizani kabisa kupitia hii mada ya siku ya leo kabisa itaenda kufurahisha walio wengi, wa mama, wa baba, wa dada, surtout mtakuwa mnafurahia hii mada ya siku ya leo.
Ah.
Mpendwa mtazamaji, tunafika mwisho kabisa wa kipindi chetu, kipindi ambacho kilikuwa kinaongozwa nami Elizabeth Mazambi. Sikuwa peke yangu, nilikuwa pamoja na dada
Wilhelmine.
na mingi kabisa tunazungumzia kwa kipindi hiki. Mnasikia namna gani kabisa tulienda kugusa ku selon kisi wa fille wanapenda kuolewa avant l'âge, na ile sio mzuri kabisa, parce que itatusaidia kukitu. Tuko na besoin ya kudévelopper territoire ya Mwenga vile toka Kamituga, bali bate développer ni shi ba fille, shi ba dada, surtout ndio wenye biko nabo besoin tu développer. Donc we fille ambona kuna tufuata kwa kipindi hiki kabisa, oui, vraiment uitie parce que auta développer territoire yetu ya Mwenga ukishakuwa ma difficulté, soit uko na watoto tatu, watoto mbili, auta développer aussi na kusoma. Ndio na conseiller sana wadada mzitie kwa masomo. Unaweza kuwa una ile moyo ya kusoma, tafuta ma action fulani fulani unaweza kuwa fanya kusaidia kwa kusoma kabisa. Ukishapenda masomo na Mungu atakusaidia tu, utaifanya. Kipindi hiki kilikuwa kinaongozwa nami Elizabeth Magambi, kamera na kuna shikiliwa naye kaka Johnson. Kuna mtazamaji, ukipenda kutufuatilia kabisa kwa vipindi vyetu ambazo tunakuwa tumeendesha kwenye Lega Media, unaandika tu Lega Media na hapo utatufuata bila shaka yoyote. Tulikuwa tunapatikana hapa tarafa la Mwenga. Mpenda mtazamaji, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kwa kuweza kutufuata kwa vipindi vyetu ambavyo tutaleta baadaye.